Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum ndugu watazamaji wa JAI Online TV. Leo tumo katika mwendelezo wa kuelimisha jamii katika masuala ya kijamii ambayo ni bani issue kwa jamii yetu ya sasa. Leo nataka zungumzia tatizo la utelekezwaji. Tukizungumzia utelekezwaji huu umegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna kwanza nizungumzie utelekezaji wenyewe. Utelekezaji ni ile hali ya mtu au jamii kutelekeza jamii yake, au mtu kumtelekeza jamaa yake, au kutelekeza mtoto wake, au kutelekeza mtu mwingine yoyote ambaye alikuwa anahitaji kupewa huduma kwake yeye. Na tukizungumzia hizi aina za utelekezaji, tumezigawa, zimo katika makundi mengi. Kuna utelekezaji wa wagonjwa, kuna utelekezaji wa watoto, lakini pia kuna utelekezaji wa familia. Kwa hii leo acha nizungumzie utelekezaji wa wagonjwa. Jamii yetu ya siku hizi tumekuwa tumeweka mambo yetu ya kijamii, kuna baadhi ambayo ni majukumu tumeweka pembeni, tumeyasahau, na dunia tumeweka mbele, utafutaji wa maisha tumeweka mbele bila kuangalia utu, bila kuangalia ubinadamu. Mwisho wake inakuja kuangukia masuala tunatelekeza. Tukizungumzia utelekezaji wa wagonjwa, kwa mfano, utelekezaji unakuwa wa aina nyingi. Kwa namna ya kwanza inatokezea pengine mgonjwa kalazwa hospitali. Mgonjwa yule pengine kapata ajali, na mgonjwa yule hali ile aliyopata ajali amekuwa hakuwa na kitu chochote kinachomtambulisha yeye ni nani. Hana kitambulisho, na yeye pengine kapoteza fahamu, kapelekwa hospitali, kama kapata ajali, kakaa siku mbili tatu baada ya kupata fahamu na watu wauguzi, lakini na jamaa karibu wanamhudumia mgonjwa hawajui yule ni nani, na jamaa wa ndugu vile vile hawajui kwa ndugu yao yuko wapi. Kwa hiyo hili linakuja, tunazungumzia ni utelekezaji, lakini hili linakuja kwa bahati mbaya. Lakini kuna wengine, utelekezaji wengine wa wagonjwa huu ni wa makusudi, na hii inakuja kutokana na pengine migogoro ya wanafamilia, lakini pia kuna wengine ni tuseme yale masuala ya anasa wameweka mbele mpaka ile familia imewatenga. Kwa hiyo mwisho wake imetokea bahati mbaya, kalazwa hospitali, anaulizwa, je, nani fulani yuko hospitali? Ambia, ah, huyo achana naye, huyo mwenyewe sisi hapa hatujui. Kwa hiyo jamii imekuwa inawatelekeza wagonjwa. Na namna nyingine inayofanyika katika utelekezaji wa wagonjwa, kwa mfano kuna tukio zima la watu wanaoenda kuangalia wagonjwa hospitali, hospitali kubwa kubwa zile, inafikia ule muda wa kwenda kuangalia wagonjwa. Kuna baadhi watu wanaangalia wagonjwa, mtu anaangalia mgonjwa wake tu. Pengine utakuta mgonjwa mmoja akazungukwa na watu kibao, lakini ukiangalia upande wa pili kuna mgonjwa mwingine hakuna hata nzi anaokwenda kumwangalia. Kwa hiyo hili hapa pia tunaangalia, tunazungumzia pia ni utelekezaji wa wagonjwa, kwa sababu yule ni binadamu mwenzetu na anaumwa, na Mwenyezi Mungu ndio kamlaza yule, na hakutaka pale kulala yeye, na aliyemlaza yeye ndio huyo ambaye anaweza akatulaza hata sisi. Kwa hiyo imekuwa kwamba watu wanatelekeza wagonjwa katika staili hiyo hapo. Tukizungumzia sababu ambayo inapelekea kutelekeza wagonjwa, tunazungumzia kwamba pengine inaweza kuwa ni migogoro ya kifamilia. Kuna watu pengine wana maugomvi ya kifamilia, pengine watu wanang'ang'ania na mali, kuna watu pengine wanagombania mirathi, au wana maugomvi mengine ya kifamilia. Kwa hiyo mwisho wake imekuwa mtu hawasemani, kwa hiyo kafikia wakati wa kwenda mtu kalazwa hospitali, kwa hiyo inakuwa yule mtu anaona haramu kwake yeye kwenda kumwangalia mgonjwa tayari kutokana na magomvi. Lakini vile vile pengine hata mtu binafsi, tabia zake mtu binafsi pia inakuwa hakujengwa kiubinadamu katika uliona kwamba swala la kuangalia mgonjwa ni swala la muhimu. Wakati hili ni swala ambalo limetiliwa mkazo hata katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo aliwakusanya maswahaba wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswala manne. Nani kati yenu, katika ilikuwa ni swala baada ya swala asubuhi, nani kati yenu hapa kaamka na swaumu? Nani kati yenu hapa kaenda kumwangalia mgonjwa? Nani kati yenu kashinikiza jeneza? Nani kati yenu katoa sadaka? Kwa hiyo maswala manne. Kwa hiyo katika maswala manne, ina maana swala la kuangalia mgonjwa ni swala la muhimu, na ndilo sababu ambalo lilimpelekea hata Saidina Abubakari Kuanza katika yeye akawa ni wa mwanzo kubashiriwa pepo kutokana na swala la kujulia wagonjwa. Kwa hiyo watu wanakuwa hawana ile tabia ya kwenda kujulia wagonjwa, mwisho wake wanawatelekeza wagonjwa, wanabaki hawana matibabu ya umuhimu. Mfano pengine mgonjwa anahitaji dawa, mgonjwa anahitaji vipimo, mgonjwa anahitaji pengine mahitaji muhimu ambayo yaliyomthakili pale hospitali. Kwa hiyo inapelekea kwamba hili ni moja katika sababu ya utelekezaji wa wagonjwa. Athari ziko nyingi. Tukizungumzia athari za kutelekeza wagonjwa, kwanza hii ukosefu wa imani. Ukosefu wa imani unakuwa pande zote mbili. Jamii inakuwa haina imani ya kuoneana huruma, na tunatakiwa tuwe na huruma kwa wagonjwa. Na hii mwisho wake hata watu wanakuwa yeye pia anajihisi mnyonge. Mwisho wake pia katika kisaikolojia pia mgonjwa huyu anaathirika kisaikolojia, kwaona mimi nimetengwa, ina maana mimi kama sijazaliwa hapa na sina ndugu. Kwa hiyo anajihisi mnyonge, kwa hiyo anakuwa na athari ya kisaikolojia inamthakili mgonjwa huyo. Lakini vile vile kuna mfano mmoja ambao unakuja kuhusiana na hizi athari za kutelekeza wagonjwa. Kuna mifano miwili nataka nitoe. Kuna mgonjwa mmoja ilitokezea, ili swala lilitokezea mkoani Tanga miaka mingi iliyopita. Kuna bwana mmoja aliumwa muda mrefu. Kuumwa huyo mjamaa akaenda hospitali akawaambia jamaa zake, jamani, mimi naenda kufanyiwa operation ya, ilikuwa ni ngirimaji. Kakaa wiki nzima jamaa zake hawajapita katika hospitali ile. Yeye akachukua hatua akawapigia simu watu wake, jamani, nyinyi mna mgonjwa wenu yuko hospitali amefariki. Akawapigia simu hilo. Kwa hiyo jamaa zake wakajikusanya kwa ajili ya kuja kuchukua maiti. Kwa kipindi kile cha kwenda kuchukua maiti, wengine wakapita madukani wakaenda kuchukua michele, wengine wakachukua mavitunguu, wengine wakakusanya makilo ya nyama kwa ajili ya hitima na nadhifa ya watakaopewa watu wakuja kuzika. Walipofika hospitalini pale wakamkuta mtu mwenyewe kasimama mlangoni. Hawa ina maana wewe si umetuambia sisi tumepata taarifa kwamba wewe ni umefariki, haya ilikuwaje? Na yeye akawagezia kibao akaambia, ina maana nyinyi mnafurahi mimi kufa. Mimi naumwa wiki nzima hamkuja kunijulia. Ina maana nyinyi mnafurahia mimi kufa kwangu, maana ndio mkapita dukani mkanunua michele, mkanunua mabuli ya wali, mkanunua manyama kwa ajili ya kufurahi kwangu mimi kuondoka kwangu. Kwa hiyo hii inaleta, kama ninavyosema, inaleta fikra mbaya kwa jamii, ina maana kujiona kwamba mimi sina thamani. Lakini pia katika mnasaba na hili kuna tukio jingine limetokea karibuni hapa kisiwani Pemba, na hili limetangazwa kwenye vyombo vya habari. Kuna chombo cha habari kimoja kimetangaza, nafikiri kipindi cha Mawio. Kuna bwana mmoja alikuwa na dada yake aumwa muda mrefu. Kakaa anaumwa maradhi yanamsakili, na yule mama ana wanawe wakawa ndo anamshughulikia yule mgonjwa. Sasa yule kaka mtu akapewa taarifa, bwana dadako anaumwa, kwenda kumjuli, akasema bwana kwani yeye ana wanawe bwana, watamshughulikia wanawe. Sasa imeenda maradhi yamemthakili yule mama, mwisho mauti yamemchukua. Sasa kimbembe kilikuwa siku ya mazishi. Yeye ndo alikuwa wa mwanzo kuingia kaburini, asema anataka kamzike dadangu. Wale ndugu watoto wa marehemu wakasema, wakamzuia, wakamtoa kaburini, wakamwambia hatukuruhusu kuingia kwa sababu yeye marehemu mwenyewe katoa wasia kwamba hataki kuzikwa na wewe kwa sababu umemtelekeza wakati anaumwa, wewe hukuja kumjulia. Kwa hiyo tunaona hizi ni miongoni mwa athari zinazokuja kwa ajili ya kutelekeza wagonjwa. Nini kifanyike? Jambo la kufanyika kwamba jamii tuwe na huruma kwa wagonjwa. Jamii iwe na huruma kwa wagonjwa, kuhurumiana wakati wa uzima, vile vile wakati wa ugonjwa wetu. Nakumbuka pia juu ya swala hili, kunakumbuka kuna kisa kimoja kilitokezea pia. Kuna bibi mmoja alikuwa akiumwa hospitali. Sasa wajukuu wakaja kumletea chakula. Kuna mmoja katika wale akamletea chips yai. Sasa bibi aumwa, hana hata test ya kula, amletea chips yai. Sasa akamwambia, jamani, ina maana hivi mmekuja kumdedereshea? Hamkuniletea wakati mimi niko mzima nikavila nikavifaidi, leo mnaniletea mimi mgonjwa, siwezi kula, kuleni wenyewe. Kwa hiyo kwamba lazima kuwe tuna huruma na wagonjwa, lakini pia tuwe na huruma wakati tunapokuwa tuko wazima. Vile vitu vizuri ambavyo sisi tumekiona wewe kizuri, unatakiwa umpe mwenzio hata wakati uko mzima.
Kwamba tuwe na huruma kwa wagonjwa ili lifanyike. Lakini pia jamii ijue kwamba tunaishi na katika jamii ambayo ina matatizo. Kwa tatizo lake yeye tujue kwamba ni tatizo langu mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba lijulikane ile ni tatizo la jamii nzima. Sisi kama maofisa ustawi wa jamii, sisi tuna kazi kubwa kufanya. Kubwa kabisa ni kutoa elimu kwa jamii, kufahamisha jamii haya matatizo yaliyokuwepo. Jamii iishi kwa upendo, lakini vile vile kwa yule ambaye katelekezwa anaojihisi vibaya, sisi tunampa ushauri na saha. Lakini pia kwa upande wa pili vile vile kwa wale ambao wanatelekeza wagonjwa, pia tunakaa nao tunawafahamisha ubinadamu. Uwafahamishe kwamba huu ni ubinadamu wa kujilia wagonjwa, kuwa na huruma kwa wagonjwa, tusiwe na utaratibu wa kutelekeza wagonjwa. Kuna siku na wewe pia hili utakalolifanya naye utakuja kutelekezwa pia, kwa sababu lolote unalolifanya mtu anaweza akarevenge, kusema mimi nimekuja hospitali nimelazwa, wewe hukupita, kwa hiyo mimi nije nifuate nini? Kwa hiyo tuliangalie kwamba sisi maofisa wa ustawi wa jamii tuna wajibu wa kutoa elimu kwa jamii, kuwafahamisha kwamba haya matendo ili tukaleane vizuri, matendo mazuri ndio ambayo yanaleta ustawi wa jamii.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.